ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa ni kipindi kingine tena ninakuletea Sheikh Mwaipopo TV, kipindi kinachozungumzia kama tulivyotoa ahadi kipindi chetu cha awali, kinachozungumzia dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini au aliyeathiriwa na uchawi. Naomba nikusomee dalili hizi alafu ukajitafakari. Wewe unazo au ndugu yako anazo? Kama anazo, usikate tamaa, rejea kwa Mungu na Mtume. Uwe Muislamu uwe sio Muislamu, mtu wa dini yoyote, tunamtumia dawa zetu popote pale alipo. Na dawa tulizo nazo sio ushirikina. Tunamtumia dawa zetu nzuri za mafuta matukufu, mafuta ambayo ni moto na ni mwiba, mafuta ambayo ukiyaweka ndani ya nyumba, kama kweli kuna mtu anakufanyia uchawi wa ushirikina, hiyo nyumba haingii mtu, haingii mchawi, na akilazimisha utamkuta nje anapiga kelele. Angalizo ni hilo. Kama kuna mtu anakufanyia uchawi ushirikina, nikikutumia mafuta haya, imekuwa ni gumzo, mafuta ni ajabu. Na nataka nikwambie, hebu sikiliza kwanza kabla tujaendelea kwenda mbali. Watu hawa wasikilize hawa watu tulipokuwa Morogoro, namna gani na watoa mashetani na majini. Ni haya mafuta yanawaumiza. Msikilize huyu mama, msikilize vizuri tu huyo mama.
Namsumbua sana, hata nyumbani nayo. Mali zake sipati, mali zake hapati, hela zote hapati, nyumba aishie na mambo mengine nyumbani wanampelekea pale mikosi mingi.
Nafikiri umemsikia huyo mama jinsi anavyoeleza na jinsi anavyolia, au wote ni mashetani. Sikiliza ushuhuda wa huyu mama.
Mi naitwa natokea Noi. Tatizo langu ni kwamba hata nikishika hela kiasi gani, nikifanya biashara yoyote, hela inazidi kufa, haipandi kwenda juu wala hairudishi faida. Ndio shida iliyonileta hapa, na mwaka huu wa tatu hilo tatizo lipo kwangu, na kuchukiwa na kila mwanamke mwenzangu, ananichukia bila sababu, awe mtoto awe mkubwa, na kuniongelea vibaya. Sielewi tatizo kubwa ni nini, na ndio shida iliyonileta hapa. Nishai kwenda sehemu nyingi sana, lakini sikufanikiwa chochote. Wananiambia tu nimetupiwa mdudu, nimetupiwa nuksi, lakini bado sioni mafanikio. Na nimeshatupa gharama nyingi, na mpaka nilivyosikiza kwenye redio, nilivyosikia huyu mtu yupo, nikaja nimwambie shida yangu, huenda atanisaidia. Nilipotoa maelezo yangu na namna alivyonipokea, akanisaidia kunipa mafuta na akanipa ndani ya siku 7 nirudi tena.
Hawa wote ni watu mbalimbali ambao umewasikia ushuhuda wao na umewasikia wanalia, nikiwa Morogoro Mwaipopo, tukiwafanyia huduma, visomo na dua na kuwatoa mashetani kutumia mafuta haya matukufu. Kwa hiyo na wewe usife moyo uliko huko, ukipaka tu yanamkimbiza shetani. Sasa ngoja nikusomee dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Unaweza kuwa unaota mara kwa mara, unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa. Wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale mwilini au una mikwaruzo, unajikuta asubuhi kwa hivyo. Unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Unaweza kuota unalima asubuhi unaamka umechoka. Unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo vyako. Kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona. Macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa sawa. Kushindwa tendo la ndoa au kuhisi upendi kabisa na kulazimisha unashindwa. Kupiga miayo mingi mara kwa mara bila sababu au bila kuwa na njaa. Kuhisi umebeba vitu mgongoni. Kuhisi kifua kizito. Kuhisi kuwa mtu amekusimamia mbele yako au nyuma yako. Jamani, hizi ni dalili. Kama unaona una dalili mojawapo hata hiyo, usipate wasiwasi wala shida. Wewe nipigie simu kutumia WhatsApp yangu hiyo hapo, nitapokea mimi, sifungi data na nitakusaidia. Kuongea usiku na kupiga kelele, yani usiku kilala unaongea unapiga kelele.
Kuota nyoka mara kwa mara na paka hasa weusi. Kuota uko msituni mara kwa mara, kuota uko chooni au bafuni au sehemu chafu mara kwa mara. Kuota unakojoa mara kwa mara na wakati mwingine unakaribia kujisaidia kitandani au unajisaidia kabisa. Kuota watu waliokufa na unaongea na jamaa zako mara kwa mara, yaani ndoto mara kwa mara, maana ni vitu vinavyojirudia, isije kawa siku moja tu. Yaani mara kwa mara ni vitu vinavyojirudia kila wakati. Kuota uko makaburini mara kwa mara, chooni, choo inakuwa ngumu hata kama unakula matunda au unajisaidia haja kavu sana kama ya mbuzi, au unajisaidia kwa tabu sana. Kutingishika, viungo vinakuwa vinatingishika, unatingishika baadhi tu ya viungo. Kuota unagombana na kundi la watu, vitisho mpaka unatoka jasho. Unapata vitisho mpaka unatoka jasho. Kuishi woga na moyo kudundadunda mara kwa mara. Yaani unakuwa unajisikia woga sana, alafu moyo wako unakuwa unadunda, unapiga, yani moyo unakwenda kasi, wanaita high blood pressure. Kila wakati moyo unalipuka tu. Kupata stroke ambazo haina chanzo chake. Yaani unapata stroke tu from nowhere. Bana fulani ameparalyze upande mmoja. Ukiuliza sababu, hakuna sababu yoyote ya kimsingi ya mtu kupata stroke. Hiyo ni wazi wewe umefanyiwa uchawi au na shetani wa kijini, au kufanya kazi bila kupata pesa, au ukipata pesa haikai. Kila ukipata pesa yako haikai. Maumivu ya mwili mzima, kila hospitali unamaliza kutibiwa lakini uponi. Na kuwa unasikia vitu vinatembea mwilini, na kuwa unaishi dhiki kila wakati ya mwili wako. Unaishi dhiki tu katika mwili wako. Kwa hizi zote ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Na kama una dalili hiyo, ndugu yangu, basi fanya haraka sana, fanya haraka sana ukaweze kupata, ukaweze kujitibisha, ukaweze kujiokoa na kujikomboa na matatizo haya ulionayo. Ndugu yangu, nikueleze tu wazi kwamba uchawi upo na mashetani yapo. Katika Qur'ani hii ukisoma surati Swad, hii hapa Qur'an tukufu, ukisoma surati Swad sura 38 aya 41 mpaka 42, Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam aliyazungumza maneno haya. Hiyo ni aya ya Qur'an. Ayubu alipokuwa anaumwa, aliugua, yeye alioza mwili ukawa unatoka funza akiwa hai, mali yote iliteketea, na mpaka sasa hivi kuna watu wanaweza kawa hivyo, yuko kitandani anaangamia. Lakini Ayubu siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia, Mola wangu, shetani amenitia uzia, niondolee maradhi haya, e Mola wangu. Msikilize hayo maneno ya Ayubu. Ayubu ni mtume, anasema kabisa, Mola wangu, shetani amenitia uzia, niondoshee maradhi haya, e Mola wangu. Maneno hayo ukiyasoma hata katika Biblia, kitabu cha Ayubu, ni haya yaliyasema na vile Ayubu. Mwenyezi Mungu akamwambia nabii wake Ayubu alayhi salatu wasalam, akamwambia Ayubu, uharakishe mguu wako hapo uliposimama, maji yatatoka. Mungu anamwambia Ayubu, uharakishe mguu hapo hapo uliposimama, maji yatatoka. Maji hayo yakishatoka, Ayubu, basi kunywa. Jambo la kwanza Mungu alimwambia Ayubu, maji yakitoka basi kunywa. Ukisha kunywa Ayubu, koga. Ukisha koga Ayubu, wape na jamaa zako. Nataka nichukue sentence moja hapa. Ayubu alipotumia haya maji alipona. Na duniani hakuna mwanadamu aliyepata mtihani wa maradhi mazito na makubwa kama Ayubu. Hayupo nabii wa Mungu Ayubu. Lakini Ayubu wakati anaumwa alimwambia Mungu, shetani amenitia uzia, naomba uniondolee maradhi haya, e Mwenyezi Mungu. Shetani amenitia uzia, na maana shetani kamzidi maarifa nabii wa Mungu. Sasa kama nabii anakubali kumwomba Mungu amuondolee mtihani wa maradhi, maradhi ambayo yametokana na Mungu, na shetani anafika anakandamiza mambo yake, wewe unajifanya kwamba umeshindikana, shetani hawezi kukuzidi akili. Wewe nani kwa Mungu? Kama nabii anayesema na Mungu amekubali Ayubu amemshinda maarifa, wewe shetani asikushinde, wewe ni nani? Kwa hiyo maradhi haya yapo, Watu wanaumia, watu wanaathirika, watu wanapoteza mpaka maisha, wanapoteza familia kwa maradhi ya kishetani na ya kichawi. Na uchawi uko. Hata ukimbia Afrika uende Ulaya, uchawi unakufuata, uende Uarabuni uko, uende popote uko. Na katika nchi ambazo zinaongoza watu wake kutafunwa na mashetani na uchawi, Omani imo. Sio kwamba nawatukana watu wa Omani kwamba ni wachawi, narudia tena, Omani ni nchi ambayo asilimia kubwa watu wengi wanapata maradhi ya kichawi na maradhi ya kishetani. Mimi nimekaa Omani, nimefanya utafiti, nilikuwa naishi Mabela, nimeiona Omani namna gani watu walivyoathirika na shetani. Watu wanaathirika na shetani. Kuna ajali zinazosababishwa na mashetani Omani, kuna maradhi yanayosababishwa na mashetani Omani, kuna ulemavu unaosababishwa na mashetani Omani, kuna kila kitu kibaya kinasababishwa na mashetani Omani. Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakawafundisha watu uchawi. Sasa bahati mbaya watu wanazikumbatia mila za kichawi. Mtu umefanyiwa tatizo na uchawi au na wachawi au na shetani, alafu unakwenda kwa mchawi akutibu. Shetani na shetani hawezi wakadhuriana, watakudanganya tu. Aya, wengine wana mashetani, anapandisha shetani huko Afrika. Shetani anasema mimi nataka azana, wanamwazinia. Mimi nataka usome sura fulani, wanamsomea. Shetani baadaye anasema mimi ni jini mzuri, namlinda huyu mtu. Na mtu anakubali yeye jini wake mzuri, huyu mwacheni anamlinda. Wewe nani kakudanganya? Come on. Hakuna shetani mzuri, hakuna jini mzuri akamwingia mwanadamu. Ukiona jini ameingia mwanadamu, huyo sio jini, huyo ni shetani. Sababu jini ni kiumbe, na kama jini ni kiumbe hawezi kuingia mwanadamu kumpa kadhia na gathia na shida. Alafu anakudanganya na kuambia mimi natoka Maka au natoka Madina, mimi ni sharifu, kwa hiyo sitaki vurugu, nimekaa kwa huyu mtu namziwia asizini, sitaki alewe pombe. Wewe acha mambo ya kijinga wewe. Mungu alishasema wala msikaribie zinaa, watu wanazini. Msinywe pombe, watu wanalewa. Kwa hiyo ukumuelewa Mungu, shetani ndio unamuelewa zaidi. Na kuna watu wanasema huyu bwana shetani wake anataka asali, anasali sana. Hiyo sio sala ya Mungu, ni sala ya shetani. Sababu wewe umemtii shetani, umtii Mungu. Kama kusali, Mungu alishasema siku nyingi, simamisheni sala. Kuna watu wengine hawazini, hawanywi pombe, anasema huyu akinywa tu pombe anaugua kweli. Shetani wake mzuri sio mbaya. Wewe una akili kweli? Shetani wako anaweza kuwa mzuri? Kuna shetani anaweza kuwa mzuri, ibilisi aliyelaaniwa na Mungu anaweza kuwa kwako mzuri. Huyo ni shetani anakudanganya tu, iko siku atakuletea matatizo na utapata madhara mabaya na utakwenda motoni sikufanya mchezo na utaangamia duniani na kesho kwa Mungu utaangamia. Na Mungu atulinde na tukinge na viumbe hawa. Kwa hiyo watu watokane na kasumba za kudanganyana na hao mashetani. Watu waache kasumba za kuwadanganya watu dhidi ya majini. Watu waache kasumba za kudanganya watu kwamba mimi shetani wangu mzuri. Hakuna shetani mzuri, ila kuna majini wema ambao hawaingii wanadamu. Shetani jini akishakuingia tu wewe, sio tena jini, wewe ni shetani. Yaani sawa na mtu anafanya ujambazi akiwa amevaa kanzu na kilemba, eti ukimwambia kwamba mimi shekhe bwana, wewe nimevaa kilemba na kanzu. Kanzu na kilemba sio shekhe. Ushekhe ni imani. Na ndivyo wanavyotuchezea mashetani. Shetani anakuingia, anakuletea usanii wa kihuni, anakufanyia mambo ya kishetani, anakudanganya kwamba mimi ni shetani, mimi ni jini mzuri nakulinda. Kwani Mungu anilindi? Wengine wote wanalindwa na shetani. Kama sio wewe shetani, mimi na maana nisingefika hapa. Kwa hiyo watu tupunguze itikadi za kichawi chawi na ushetani shetani. Nipigie simu kwa namba yangu ya WhatsApp, nitakutumia huduma yangu ya mafuta matukufu mazuri. Shetani anaweza kukuletea hata maradhi ya moyo, ukaenda India kutibiwa, ukaenda kutibiwa figo, ukaenda kutibiwa maradhi yoyote yale, na ukarudi hali yako ikawa tabani bin shida, na ukawa katika wakati mgumu tu. Kwa hiyo shetani si kiumbe mzuri hata siku moja au dakika moja. Kwa nikuombe ndugu yangu, unapoangalia klipu hii, nipigie simu yako kupitia WhatsApp yangu, mimi nitakusaidia kukutumia huduma yangu kwa DHL popote ulipo biidhnillah, inshallah. Uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Kuwait, uwe Iraq, uwe Omani, nitakufikishia dawa zako mpaka nyumbani kwa kusafiria kwa DHL. Wewe unachotakiwa kunitumia, unanitumia address zako zote kwenye simu yangu ya mkononi. Na napenda unipigie tu ili uongee na mimi nikuulize baadhi ya maswali. Kama malazi yako ni hospitali, la, mimi sio daktari, sitibu watu hospitali. Mimi ni tabibu na wala lamri sipigi. Usiniambie nikuangalizie, sipigi kabisa. Mimi ni tabibu. Hebu sikiliza kipande cha mwisho hiki. Huyu mama namna gani tulivyoweza kumtolea shetani na akaweza kutoka. Hebu msikilize huyu mama anavyopiga kelele.
Nafikiri umemsikia. Umemsikia huyo mama anavyopiga kelele. Sasa huyo ni shetani. Na nafikiri umesikiliza hao mashuhuda wote wanaotoa ushuhuda wao, au wote ni mashetani. Sasa wewe usiendelee kukaa na shetani, nipigie simu nikutumie mafuta yatakayoondoa mizigo hiyo mibaya ambayo ni uchafu kwako, umekaa mwilini mwako, unakukosesha kupata kazi, unakosa ajira, unapata pesa ikai, unakuwa na migogoro na watoto, unakuwa na migogoro na familia yote, vese vese imekuwa vululu vululu. Usipate shida, Mungu yuko pamoja na wewe. Nikushukuru sana, endelea kusubscribe, kucomment, kushare. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.